Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah washhadu an la ilaha illa Allah washhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ndugu mtazamaji ambaye wafuatilia kipindi hiki cha IJENGE AKHERA YAKO, haswa katika mtiririko huu ambao wahusiana na mbinu za kuyaepuka maasi, yani mbinu ambazo ukiwa nazo we maasi utayashinda. Karibu tena katika kipindi hiki. Leo tutazungumzia mbinu ya mapambano ya hiari baina ya uchaji na maasi katika nafsi yako. Nikikuta kukaribishia hilo ni kwamba timu tuchukue labda timu za mpira, hala hata timu za ngumi, watakuwa wana mapambano waitayo ya hiari. Yale hayana kombe, hayana nini, lakini mtu apanga makusudi ili timu yake ipate nguvu. Na wewe pia katika kushindana, kwa sababu wewe una mashindano na sheitani, umeumbwa una mashindano na sheitani kama ambavyo tulivyoeleza kule katika kipindi kilichopita. Hayo ni mashindano makubwa, lazima uwe na wewe unatengeneza mashindano ya hiari madogo madogo, ambayo tutaeleza mtindo wake namna ya kuyatenda, ili upate uwezo wa kumshinda shetani na mtihani uliokuwa mkubwa kama utakutokea. Hili ni jambo pengine katika akili za watu halijawahi kuja katika mawazo yao. Haya tunayapata wapi? Tunayapata kutoka kwa Alimu al-Allama Ibn Qayyim al-Jawzi katika kitabu chake kiitwacho Uddatu Shakirin, Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin, pale alipokuja kuzungumza kwamba an yuawida ba'itha dini, yampasa muumini ambaye anakusudia kuipata akhira yake asijibwetekee tu hivi hivi, awe ana tabia ya kuizoesha vihamasisho vya dini, visaidizi vya dini, hivyo muswarata dai alhawa, viwe na tabia ya kupigana mieleka ama kumshinda mhamasishi wa tamaa za nafsi. Yani nafsi zako zina tamaa, lakini kuna vitu ambavyo ndio misingi ya wewe kuweza kuabudu Mungu, uwe unavipambanisha. Neno hili tukilisema linaonekana kama geni ama vipi, lakini tutalifafanua. Anasema wa muqawamata, iwe vile vihamasisho vyako vya dini vyapambana na vihamasisho vya maasi, na uhakikishe kwamba vihamasisho vya uchaji vinashinda katika mapambano hayo, kushinda vihamasishi vya maasi. Ala tadriji, kidogo kidogo, kama vile alivyo mazoezi. Mazoezi hufanyi mazoezi ukaanza siku ya kwanza push up 100, utapiga 3, baadaye utapiga 5, hivyo hivyo mpaka unajikuta kwamba umepata nguvu. Sasa kama siku patatokea mashindano ya kupiga push up, basi uweze ukaingia, lakini umeanza na majaribio kidogo kidogo. Sasa ala tajridi kalilan qalilan, kidogo kidogo, hata yudrika ladhata dhafari, mpaka nafsi yako izoee ushindi, nafsi yako izoee ushindi wa kuyashinda maasi. Hapa itabidi tutoe mfano. Mfano, japo huko mbele nitapiga mifano ya watu walikuwa wakubwa waliofanya makubwa zaidi, lakini kwa mfano unaweza ukasema leo mimi ninatoka, Mungu kanijalia kuwa na hela hizi, basi nikitoka mtu akiniomba mimi shida leo nitampa. Kwa hiyo hapo umeituma hisia za kidini na kichaji, umezipa jukumu ya siku ile kwamba lazima zifanye hilo. Kwa hiyo ukitoka unajijua kabisa una jukumu hiyo, ni mechi ya khiari ambayo lau kama mtu mwingine angeweza kutoka tu asiwe nayo, lakini wewe ukawa umetoka unayo hiyo kwamba leo nitafanya hivi, na unajifuatilia, yule maskini kaniomba nimempa, nimempa, labda amekuja kuomba na mtu ambaye Huna kabisa, lakini ukaona nilitakiwa nimpe, ukaamua uzungumze naye maneno mazuri, sina kitu lakini nakuombea. Unajua kwamba unatakiwa utoe kitu, lakini bahati mbaya ulivyokuwa navyo vyote vimemaliza. Ukirudi nyumbani unaanza kujipima, nimefanikiwa leo? Una kweli nimefanikiwa. Yule wa kwanza aliniomba nikampa, ya pili kaniomba nikampa, yule mwingine nikawa sina, lakini nilipokuwa sina nikazungumza naye maneno mazuri mpaka karidhika, mpaka kaniombea dua. Unajihesabu leo nimefanikiwa, kwamba nimeshindana na nafsi yangu juu ya kung'ang'ania kile nilichokuwa nacho, lakini nimeshinda. Sasa anaitaka pepo lazima awe na mambo kama hayo. Siku nyingine ukaamka ukasema leo nimekusudia nisikasirike, kila atakayenisalimia ni mjibu uzuri. Jana nilishinda, leo na hili nalo. Basi ukafanya hivyo, ile nafsi kila siku utakuwa inafurahia, leo nimefanya vizuri, kesho nimefanya vizuri, jana nimefanya vizuri. Unatafuta namna mbalimbali za ibada za kuipinda nafsi. Nafsi siku zote inapenda kitu kingine, lakini ukaamua uipe kitu kingine. Sasa ukizoea nafsi zako, anasema fatakwa hidhin himmatuhu, mtu atakayefanya hivyo basi hima yake ya kutenda matendo mema itaongezeka. Ile hima ya kutenda matendo mema itaongezeka. Fa inna man dhaka ladhata shay'in qawiyat himmatuhu fi tahsili, kwa sababu mtu yoyote ambaye ameonja utamu wa jambo basi inakuwa ana nguvu zaidi katika kulitenda hilo jambo. Na pia mwenye kuona ladha ya kitu hupenda azidishe. Kwa hiyo utaikuta nafsi yako imezoea kushinda katika kheri. Na anasema shekhe, wal-itiyadu limumarasati al-amali shaqa tazidu al-quwa allati tasrunu anha tilka al-amal. Na mtu yoyote ambaye anafanya mambo mazito kila siku, zito ile analifanya, zito ile analifanya, hata binadamu utamkuta mtu ambaye anabeba mizigo, ambaye labda anapiga zege, utakuta mwili wake una nguvu zaidi. Sasa akapiga mfano akasema, mtu ambaye kazi yake mfundi cherehani ashona tu, ni kazi inaweza kuwa inachosha, ni nzito, lakini na mtu mwingine kazi yake kupiga matofali, utakuta viungo vya yule mtu ambaye anapiga matofali mitulinga yake itakuwa na nguvu. Lau kama kutotokea sababu ya kupigana, basi utamkuta atashinda yeye zaidi kuliko yule fundi cherehani ambaye asogeza tu kitambaa namna hii ashona, hatakuwa na nguvu. Vivyo hivyo nafsi ambayo imejizoesha kushindana kuishinda shari itakuwa na uwezo zaidi wa kuishinda shari kuliko nafsi ambayo imejibwetekea, imekaa haina majukumu. Hujawahi hata siku moja kuiambia leo nafsi yangu kazi yako ni kuwaonea huruma na kufanya wema ambao wa kuwasaidia watu wa chini. Ikawa siku hiyo kazi yako wewe unatembea tu njiani, ukimwona mtoto anataka kuvuka barabara unamvusha. Hii ndio kazi yako siku hiyo umejipa, wamvusha barabara. Kikongwe anataka kuvuka, wamshika mkono, wasimamisha magari huku na huku. Lakini jukumu ambalo umelipanga tangu nyumbani, leo ni kazi yangu. Nafsi hiyo siku ikija kupata jambo zito la Mwenyezi Mungu, kwanza itakuwa imezoea hapa ni uchaji ama sio uchaji, haitovundumka. Kwa hiyo nafsi itakuwa ina utayari. Sasa kama tulivyosema, nafsi hiyo ukiiachia moja kwa moja haina majukumu ya kiuchaji kila siku, ni yale tu ambayo yanakuja itibatan bila kuyakusudia. Siku ikija kupata na zito itahangaika. Lakini nafsi ambayo umeizoesha, kwa mfano leo mimi, tabia ya wanaume ambao kila mwanamke akipita lazima umwangalie, ukisema leo mimi siangalii mwanamke yoyote, jicho moja tu lile la bahati mbaya la mwanzo, wala sitofanya mchezo aina yoyote na wao, wala sitotania mwanamke siku ya leo mimi. Unaiambia nafsi yako, ukatoka katika sura kama hiyo ukafanikiwa. Siku una mazoezi hayo umefanya, nitafanya hivi mwezi mzima nihakikishe kwamba sifanyi hivyo. Siku bahati mbaya umeingia katika mtego wa mwanamke, kakunasa, kakuingiza chumbani, ghafla anasema fanya yale mazoezi, lazima nitakusaidia. Kwanza hutoona kwa nini nishindwe, utaona hapa lazima nishinde, kwa sababu nafsi yako umeizoesha Kuipa mapambano ya hiari baina ya nafsi ya uchaji na nafsi ambayo ni ya maasi. Hili ndio mbinu ambayo tunatakiwa kuitaja leo katika kumsaidia mtu afanye hivyo. Na wakati mwingine ukiweka mtihani kama huo, Mungu naye anaweza kuwekea mtihani wako ndani vile vile ndani ya mtihani wao. Imepokea siku moja imamu mmoja miongoni mwa maimamu wakubwa, yeye alitoka akiwa na mtihani huo. Yaani haya si mambo ambayo tuyasema tu kama vitu, bali ni mambo ambayo yametokea katika umma wa Kiislamu. Alitoka imamu mmoja, kama sikosei, ni anaweza kuwa ni katika maimamu hawa wakubwa wa kitasawuf, ambaye alitoka siku hiyo aliiambia nafsi yake, we nafsi yako we ni bakhili wewe. Aliiambia nafsi yako, nafsi yangu wewe ni bakhili. Sasa leo nataka nikuone unauacha ubakhili. Kabahatika akapata hela, akasema hela hizi ulizopata ili nihakikisha kwamba wewe si bakhili. Mtu utakayemkuta yoyote ambaye ana shida basi mpe hela hizo. Basi akatoka akenda akamkuta mtu mmoja kipofu. Akasema huyu nimesema nimpe, lakini kamkuta yule kipofu yuko kwa kinyozi, na vinyozi hata huku kwetu zama hizi za karibu hapa ni minyozi, nyumba chini ya mwembe, chini ya mti, sio kama kuingia kwenye majumba na nini. Akachukua zile hela kumpa, kutokumpa ili aishinde nafsi kwamba nafsi ile si bakhili. Alipotoa zile hela kutakumpa, yule kipofu akaambia, hiyo unachotaka kunipa, kabla hajajua kiasi gani, hicho unachotaka kunipa mpe huyu kinyozi anayenyoa. Sasa yeye akaangalia zile hela ni nyingi kweli kweli. Sasa kaona mimi niliona nimpe huyu kipofu kwa sababu huyu kipofu anastahili kupewa. Sasa kabla hajampa yule kipofu akasema mpe huyu anayenyoa. Sasa yule imamu alipotaka kumpeleka, mbona nampa nyingi sasa, hizi nyingi mno. Kama lakini nilikusudia wewe, lakini ule mtihani ule Mungu alikuwa anausimamia pia kati ya mtihani wake. Yule kipofu akamwambia, sisi wewe tukwambia kila siku wewe ni bakhili na unapinga, umeona ubakhili wako sasa. Walikuwa wakienda kama hivyo mpaka wanashinda, wanawezekana siku nyingine wakashindwa kama hivyo. Imamu huyo alivyoingia kwenye kigingi siku hiyo, amechukua na hela enda akampe mtu, Mungu akamtengenezea mtihani ndani yake. Ingekuwa yule yule kipofu angempa tu, lakini kipofu akasema mpe anayeninyoa. Akaona mbona ni kubwa zaidi kuliko malipo ya kunyoa. Kwa hiyo akawa yeye mwenyewe kashindwa, na Mungu akampa basira, pengine mwali wa Mungu yule akamjulisha kwamba wewe si kila siku tukwambia wewe mbakhili wapinga. Haya, angalia, unaona mfanyia bakhili huyu kinyozi. Wako wengi waliofanya kama hivyo. Miongoni mwao ni Amr ibn Abdullah Tamimi. Amru ibn Abdullah Tamimi, mmoja katika matabiin ambao waliwahi kupita mapito kama hayo. Imepokea Amru ibn Abdullah Tamimi aliwahi kusikiwa na mtu mmoja, na walikuwa na tabia watu wa mwanzo kuangalia uchaji wa mwenzake ili naye aweze kufuata mwendo kama ule. Sasa akatokea mtu akamfuatilia Amir ibn Abdullah Tamimi siku moja akiwa anakwenda katika jihadi, wamepiga kambi ili walale, yeye badala ya kulala akaenda kujificha katika msitu mmoja mkubwa, ili kule kwenye msitu kule afanye ibada. Akawa mwangalia usiku mzima namna gani ambavyo anafanya vile ibada. Kwa hiyo akafanya ibada, mwishowe akaja kumsikia akisema maneno, akisema, Mwenyezi Mungu, mimi nilikuomba dua tatu ukanipa zote hizo dua tatu, lakini ukanipa dua mbili, moja ukawa hujanipa. E Mungu, naomba unipe hiyo ya tatu ili niweze kuabudu vile itakikanavyo. Sasa yule mtu aliposikia yale akaona siwezi nikaondoka bila kumuuliza hayo aliyomuomba Mungu akampa ni yapi, na hilo ambalo kanyuma ni lipi. Katika hayo tutakawataja, utamkuta kwamba huyu mtu alikuwa na mapambano ya khiari mpaka akaja kufikia kuwa na uhakika kwamba yeye hayo mambo kayashinda kikweli kweli.
La kwanza alilolisema akisema, lam yakun shay'un akhwafa alayya min dini minan nisa, mimi jambo la kwanza nililokuwa ninalihofia sana katika dini yangu, hakuna kitu nilichokuwa nikikiogopa sana kwa ajili ya dini yangu, kuniharibia ibada, kuniharibia daftari langu la amali njema, kama wanawake. Nilikuwa naona ndiko adui wa kuweza kuichafua daftari langu la matendo mema. Akawa anapambana na jambo hilo pamoja na kumwomba Mungu, fasatu rabbi an yanza anni an qalbi hubbahunna, nikamuomba Mwenyezi Mungu anitoe mapenzi ya kuwapenda wanawake, yani wanawake wasiumiliki moyo wangu akawa nitingisha hivyo. Akawa namuomba Mungu, fastajaba li, Mungu akaniitikia, hatta sirtu ma ubali amraatan raaitu amjidara, mpaka nimefikia katika hatua sijali kilichoko mbele yangu ni mwanamke ama ni ukuta, jinsi ambavyo mwanamke asivyokuwa na kishindo chochote cha kunitingisha mimi. Ukiangalia maneno haya ni kwamba huyu alikuwa akijipima kila mara, nimeshafanikiwa katika hili, hebu nione leo natoka nione mwanamke atanitingisha. Azidisha dua, afanya nini na nini, mpaka akafikia mahali ukuta na mwanamke kwake ni sawa, awe amejiremba vipi kwake ni sawa, awe ni mzuri vipi, yes, sasa na ukuta tu, hakuna chochote kinachomvutia katika mwanamke. Jambo la kwanza linasema nimemwomba Mungu kaniwezesha nikalishinda. Ama la pili, mimi nimeona kwamba namuogopa Mungu, halafu nikaona tabu katika kumwogopa kwangu Mungu, huku namuogopa Mungu halafu bado kuna vitu vingine naviogopa. Akitokea nyoka namuogopa, Mfalme akiniita naogopa, si itakuwaje? Nikaona hivi ni vishinde. Kwa hiyo utapata picha kwamba alikuwa akijitahidi sana kuliona hilo, na lazima atakuwa na vipimo. Leo ngoja nitoke nione nitaogopa nini leo. Nao imepokewa wenzake kama yeye walikuwa wakitoka wakienda mpaka katika misitu ya simba waliokuwa wakali, na katika miswala wakaswali, waone kweli hofu ya kumwogopa Mungu ndio peke yake inayotawala mioyo yao au kuna hofu nyingine. Na walikuwa wakishinda katika hilo. Mpaka imepokewa mmoja wao alikuwa amekaa mahali, akaja simba, akamwambia simba, umetumwa unile, Mungu kakuamrisha au unafanya nini? Kama umetumwa nile unile, basi kula mwili riziki uliopewa na Mungu sasa hivi, kama sivyo ondoka, si tuna mazungumzo yetu na Mungu hapa. Simba akaweza kuondoka. Hayo huwezi kuyapata bila kuwa na majaribio. Sasa hii ni mifano mikubwa sana ya wenzetu waliotangulia nyuma, lakini sisi tunachotakiwa tuanze na ile ya kwetu midogo kama niliyotaja mwanzo. Sasa huyu bwana anasema ni fasaltu rabbi, nikamwomba Mwenyezi Mungu alla akhafa ahadan ghaira, nisimuogope mwingine ila Mungu peke yake. Fastajaba Allahu li, Mungu kaniitikia hilo, hata anni wallahi ma arhabu shay'an fil ardi wala fi sama, mpaka sasa mimi sina niogopacho. Akasema amala tatu ambalo nimemwomba Mungu anipe, lakini mpaka sasa hajanipa. Satu rabbi an yudhhiba anni naum, nimemwomba Mungu aniepushe na usingizi. Nikisimama kuswali ni swali moja kwa moja, mambo kusinzia na nkera sana. Kwa hiyo mimi nataka nisilale. Akawa ameomba sifa ambayo ni sifa ya Mungu, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, ya hapati na usingizi wala lepe la usingizi alimpati. Akawa ameomba Mwenyezi Mungu asilale. Mungu hajanipa ili, naomba Mungu anipe ili nimwabudu vizuri vile nitakavyo. Utaona kwamba hawa ni watu tofauti sana baina ya watu wa zama hizo waliomjua Mungu na sisi tunaishi sasa. Hima zao ni hima zilizokuwa kubwa, si hatuna hata chembe ya hima ya kuitafuta pepo, na unaweza ukajikuta twatamani kwamba ayatma kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naim, hivi atamani kila mmoja wenu aingie peponi tu. Kila mmoja atamani ataingia peponi bila ya matendo, bila ya juhudi. La, lazima kuwe na juhudi. Na kubwa ambalo tulilolihimiza katika kipindi hiki leo ni kuwa na Mashindano ya hiari ambayo wayatengeneza wewe mwenyewe katika nafsi yako baina ya uchaji na uovu wako, na uhakikishe kwamba wema wako ndio wenye kushinda. Kisa chaeleza maelezo hayo jinsi yalivyokuwa baina ya huyo mtu aliyekuwa akimchunguza na Amir ibn Abdullah Tamimi. Mwisho akasema yule mtu kumwambia Amir ibn Abdullah Tamimi, rifqan binafsika, ionee huruma nafsi yako ya Amir ibn Abdullah Tamimi, fa innaka taqdi laila qaima, wewe waupitisha usiku wote ukiwa umesimama wafanya ibada, wataqta naharaka saima, halafu mchana wako wote wewe waupitisha ukiwa umefunga. Wa innal jannata tudraku bi aqalla mimma tasna, hali ya kuwa pepo yapatikana kwa matendo machache kuliko hayo unayofanya wewe. Pepo yapatikana kwa matendo machache kuliko hayo. Wewe wajitesa mno, hebu ionee huruma nafsi yako. Innal jannata tudraku bi aqalla mimma tasna, hakika pepo yapatikana kwa mali chache kuliko hiyo unaitenda. Akajibu Amir ibn Abdullah Tamimi, sikilizeni jibu lake aliyojibu, inni la akhsha an andama haithu la yanfa'u nadam, unanambia nipunguze matendo, una uhakika gani kwamba mimi mbele ya Mungu nitakuwa na matendo yaliyotosha, mema akawa mengi zaidi kuliko mabaya? Mimi nahofia nisije nikajuta siku ambayo haifai siku hiyo kujuta, nikakuta matendo machechefu, mema ni machache zaidi kuliko yale mazuri. Naogopa mimi nisije nikapatwa na hali kama katika hali kama hiyo. Wallahi, akaapa, la ajtahidanna fil ibada, nitaendelea kujitahidi katika kutenda ibada. Ma wajadtu ila ijtihadi sabila, muda kwa kwamba nimepata mwanya na upenyo wa kumwabudu Mungu, sitopoteza nafasi hata kidogo ya kumwabudu Mungu. Wa inna jautu fa birahmatillah, na siku ya Kiyama kama Mungu atanijalia mimi kufaulu, basi kwa rehema za Mungu ndio maana mmefaulu. Wa in dakhaltu nara fa bitaksiri, na kama nitajikuta nadumbukia motoni, basi kwa sababu ya mapungufu yangu. Kwa hiyo ukiangalia utaona si jambo dogo, si jambo dogo hata kidogo kuitafuta pepo. Kwa hiyo ni vyema kwa kila aliyetazama na kuyasikia maneno haya ajiandae kwa kitu kama hicho. Basi usije ukajinyima nafsi yako kuipata pepo, kama vile alivyosema Ummu Ghadhif kwamba bakhili mkubwa kuliko mabakhili wote ni yule aliyeifanyia nafsi yake ubakhili isiingie peponi. Bakhili kuliko wote ni yule ambaye ameifanyia, ana uwezo wa kuingiza nafsi yake peponi, lakini akaifanyia ubakhili, akaambia sikupi pepo, sikupi, wewe nenda motoni. Huyo ndio bakhili mkubwa kuliko wote. Mungu aniepushe mimi na wewe kuwa katika kundi hilo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.